Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Amma ba'd. Mpenzi mtazamaji, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, leo insha Allah kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tuangalie umuhimu wa sadaka, umuhimu wa kujitolea sadaka. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi sahih, Muislamu anapotoa sadaka basi kuna malaika maalum wawili. Unapotoa sadaka kuna malaika Mwenyezi Mungu maalum wawili, kila mmoja anaomba dua yake juu yako. Unapotoa sadaka kuna mmoja anasema Allahumma a'ti munfiqa khalafa, e Mwenyezi Mungu mpe anayetoa badala. Alafu ikitokea kuna mwingine pembeni anacho cha kutoa sadaka lakini akaamua kuzuia, ima kwa ubakhili wake tu, maanake malaika Mwenyezi Mungu yule wa pili yule, kwa miongozo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaomba dua na yeye anasema Allahumma a'ti mumsika talafa, e Mwenyezi Mungu mpe kuharibikiwa yule anayezuia kutoa sadaka. Angalia malaika wawili hao, kila mmoja anaomba dua kuwaombea watu wake. Mmoja kazi yake kuwaombea dua wanaotoa. Ukitoa tu basi malaika mmoja anaomba dua, e Mwenyezi Mungu mpe huyu aliyetoa khalafa, mpe badala. Yaani wewe umetoa 100 akupe mbadala, maanake utapewa zaidi ya 100. Mwenyezi Mungu akubariki upate zaidi ya 100 uliyoitoa. Alafu kuna mwingine anayo ya kutoa, lakini yeye mwenyewe kwa sababu zake alizonazo pengine si hata za msingi, akaamua tu kutotoa. Basi yule malaika mwingine naye anaomba dua, e Mwenyezi Mungu, Allahumma a'ti mumsika talaf, e Mwenyezi Mungu mjalie kuharibikiwa huyu anayezuia kutoa sadaka wakati uwezo wa kutoa anao. Hebu angalia dua hizo zinaombwa na malaika, na sifa ya malaika unajua sio viumbe kama sisi. Sisi tuna madhambi, dua zetu wakati mwingine zinazuiliwa. Tunaomba sana dua, lakini kuna wakati dua zetu sisi zinablokiwa kwa sababu tunamuasi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini malaika Mwenyezi Mungu kwa sababu wana sifa ya kuto kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dua zao ni makubuli moja kwa moja, zinakubalika moja kwa moja. Sasa mpenzi mtazamaji, unaonaje wewe unapokuwa hutoi sadaka halafu malaika yule anakuombea dua, unaombewa dua na kiumbe ambaye akiomba dua hairudi, inaenda moja kwa moja. Vuta picha hiyo, muwe wawili hapo, kuna mmoja ametoa, ameombewa dua, Mwenyezi Mungu mjalie huyu aliyetoa, mpe mbadala. Halafu na wewe hukutoa na uwezo kutoa ulikuwa unao, pia umeombewa dua na malaika kwamba Mwenyezi Mungu huyu aliyezuia, aliyekunja mkono akaacha kutoa huyu, Mwenyezi Mungu mpe kuharibikiwa. Jiulize hapo, uharibikiwe katika nini? Ndugu zangu, katika maisha haya kila siku tunapambana. Usiku ndio unaoamua sasa hivi turudi majumbani. Kukicha tu ni kama ndio kumezua kesi. Kila mmoja yuko barabarani anatafuta maisha. Sasa unapoenda kutafuta, ujue kwamba Mwenyezi Mungu yuko huko unakoenda kutafuta yule uliyemnyima sadaka yako. Na malaika huyu ndio kashaomba dua. Kwa hiyo umezuia kutoa sadaka, malaika kashaomba dua, Mwenyezi Mungu jalie huyu aharibikiwe, manake ukienda kutafuta usipate. Ndio kuharibikiwa. Kila unachokifanya ili kutafuta riziki usipate, ndio maana kuharibikiwa. Wakati mwingine kufilisika kabisa, ndio maana kuharibikiwa. Sasa kuna maana gani unamiliki alafu jamii hainufaiki na ulicho nacho? Sasa we umechagua kuwa kwenye kundi lipi? Utoe uombee dua ya kupewa mbadala na Mwenyezi Mungu, Au usitoe uombewe dua ya kuharibikiwa na kiumbe ambaye akiomba dua yake hairudi. Leo imekuwa ni mambo ya ajabu sana. Mtu ukimwambia bwana, kuna mchango wa harusi itafanyika ukumbi fulani, mchango shilingi 50,000, watu wanatoa. Watu wanatoa sana. Lakini aje mwingine aseme jamani, kuna mwenzetu fulani anaugua maradhi na vipimo vinaonesha huyu mtu anatakiwa aende labda hospitali Muhimbili, na gharama yake pengine na gharimu 500,000 tu. Hebu tujichangishe tunusuru maisha ya mwenzetu. Hakuna anayetoa. Unadhani ni kwa nini? Tukiambiwa kuna harusi ukumbi fulani mchango 50,000, pengine tuko watu 100, watu 100 wote watatoa 50,000 50. Bajeti yake unakuta inafika milioni 3. Ziko harusi zinafanyika milioni 3, milioni 10 kwa njia ya michango tu. Lakini anatokea mtu anaumwa, mwenzetu tunamjua anaumwa, amesumbuka kwa muda mrefu, vipimo vinathibitisha kabisa, madokta amethibitisha huyu akienda hospitali fulani atapona na gharama yake ni 500,000 tu, wala haifiki milioni. Lipeleke hilo kwa watu, jamani, tujichangishe tumpeleke mwenzetu akapate matibabu. Watu hawatoi. Unadhani ni kwa nini? Hii ni kwa sababu binadamu sasa hivi watu walivyo, wanataka akitoa kimnufaishe yeye mwenyewe. Anaona akitoa kwenye harusi sataenda kula, ila akitoa kwa ajili ya kwenda kumtibia mwenzake hairudi. Mfano mwingine, itokee mwenzetu mtoto amefukuzwa shule kwa sababu ya ada, shule zimeshafungua, mtoto yuko nyumbani wiki ya pili ya tatu, wenzake wanaendelea na masomo, sababu ni ada. Pengine kilichofeli ni 200,000 tu, na tunajua. Wapelekee hili jambo Waislamu, jamani, mwenzetu mtoto pale anasoma kashindwa kwenda mpaka sasa hivi mwezi huu unakwenda hajafika kwenye masomo, hebu tujichangishe mtoto akasome, pengine anaweza kuja kuinufaisha jamii huyu. Hatuwezi kujua Mwenyezi Mungu ameweka nini katika kichwa cha huyu mtu. Angalia kama watu watatoa, kwa sababu wanajua wakitoa haitorudi. Ndugu zangu, tufanye kheri, tutoe sadaka kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukisema tutoe kwa ajili ya kutafuta radhi za watu, kwa ajili ya kunufaika sisi wenyewe, basi tumepotea. Kile unachokitoa ndo akiba yako. Kumbuka kwamba ukifa mali zako zote zitarithiwa, lakini kasoro tu kile ulichokitoa. Chukua pointi hiyo muhimu sana hiyo. Ukifa tu zile mali zako zote zitarithiwa, zitatumiwa na watu, tena pengine zitatumiwa kwa namna ambayo wewe mwenyewe usingelipenda. Wengine wataenda kunywea pombe, watafanyia mabaya chungu mzima kwa mali yako ile ile, kwa sababu wewe umeshaondoka. Isipokuwa mali yako ile uliyoitanguliza kwa Mwenyezi Mungu, ile hairithiwi. Maana yake itakuwa ya nani? Uliokufa ukaiacha itarithiwa, ina wenyewe watakaomiliki baada yako. Ila ulioitoa sadaka, maana yake umeitanguliza kwa Mwenyezi Mungu, ile hairithiwi. Maana yake itakuwa ya nani? Ndio yako ile. Ulioitanguliza kwa Mwenyezi Mungu, ile ndio yako, ndio maana hairithiwi. Haisemwi kwamba ulichokitoa sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu nacho watarithi, thawabu zake watarithi watoto wako au wajukuu zako. Kwa uhalisia kilicho chako ni kile ambacho umekitanguliza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa kusaidia watu, kwa kutoa sadaka, kile ndo chako. Ama kilichobaki ni chako sasa hivi kabla pumzi hazijakata. Zikikata tu, cha kwako ni kile ulichokitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Umetanguliza nini cha kwako? Kwa sababu hivyo vyote unavyoviona viko mbele yako, inawezekana mpaka sasa si vyako, kwa sababu hujui utaondoka wakati gani. Ila ambacho umekitanguliza, umeshakitoa tayari, kile ni cha kwako. Tubadilike Waislamu, tubadilike ndugu zangu, tuingiwe na huruma kuwasaidia wenzetu, tusiwe wepesi kutoa pale ambapo tunajua kitarudi. Tukiona kwamba kuna sura ya kutorudi, tukawa wagumu wa mioyo, basi tujue ipo siku kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutaona wenzetu wanaingia peponi kwa sadaka ndogo sana, na sisi tulikuwa na mali nyingi ambazo tungetoa sadaka Za kutosha tukaingia peponi. Pengine hata swala zetu pengine hatuna uhakika kama zitatuingiza peponi, sababu usije ukabweteka ukasema mimi naswali sana. Nani kakwambia swala itakuingiza peponi? Huwezi kujua ibada itakayokuingiza peponi ni ipi, kwa sababu ibada ziko nyingi. Kuna kutoa sadaka, kutoa zaka, kuna kuswali, kuna kufunga, lakini unajua ni ibada ipi katika hizo nilizozitaja, ipi ambayo itakuingiza peponi? Kwa sababu swala la kufanya ibada ni ishu nyingine na kukubaliwa na Mwenyezi Mungu ni kesi nyingine. Kwa unaweza ukaswali swala yako Mwenyezi Mungu asikubali kwa sababu ilikuwa chafu, haikukidhi vigezo. Inawezekana ulifunga somo yako haikukidhi vigezo, pengine sadaka yako uliyotoa ndio Mungu akaikubali ukaingia peponi kwa sadaka. Tutoe sadaka ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie tupate pepo yake kwa sababu ya vile alivyoturuzuku. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.